إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Wa baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema za ziada mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zetu ambao mnatufuatilia na kututazama katika channel yetu hii Mafuraha TV, bado tupo katika mji wa Kilwa, mji ambao umekuwa na historia kubwa ya dini, lakini watu wake nao ni watu wenye dini sana watu wenye dini, yani wameshiba kielimu, wameshiba kitabia, ni watu ambao wamejitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtumikia, kufanya ibada. Lakini kwa wakati huu katika kipindi hichi cha watoto wa madrasa na vipaji vyao, leo chaneli yetu Mafuraha TV imepata bahati kuingia katika madrasa Madrasatul Khairia, ambayo hii inasomeshwa na bibi yetu ambaye yeye umri wake wote inasemekana ametoa kwa Mwenyezi Mungu. Yeye ni kuwafundisha tu watoto waweze kufahamu Qur'ani, na tutakuja kumuona baadaye baada ya kuona vipaji vya watoto wa madrasa katika Madrasatul Khairia ambayo ipo katika mji wa Kilwa Masoko. Hivi sasa nitamuita kijana mmoja ambaye yeye anataka anioneshe usomaji wa Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndio maneno ya Allah tunayatanguliza kila tunapokwenda, na tunawaelekeza wale ambao bado hawajajiunga na kusoma Qur'ani waendelee kuwafuatilia watoto na wao wajiunge, kwa sababu Qur'ani ndicho kitabu chenye mafundisho yaliyokuwa sahihi kutoka kwa Mungu mmoja ambaye ni Allah Tabaraka wa Taala. Kijana mmoja aje ajitambulishe jina na aweze kusoma Qur'ani kiasi tu cha Qur'ani, atawakilisha ndugu zake. Karibu sana, uje ujitaje jina.
Nasir bin Ramadhan Hatibu, nakuja hapa kusoma Qur'ani tukufu katika surati Aljumaa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'iman qul ma 'inda Allahi khairun minal lahwi wa minat tijara wallahu khairur raziqin. Sadaqallahul azim.
Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Mashallah, tabarakallah. Nenda kakae kijana, umesoma Qur'ani vizuri. Mashallah. Kwa kweli Qur'ani ipo katika madrasa hii. Qur'ani ipo, ina maana watoto wanaisoma vizuri. Namtaka mwingine anisomee Qur'ani. Nani mwingine nimpe maiki? Mashallah, baada hapo wasomee Qur'ani ndugu zako wakilishe.
Kwa majina naitwa Raya binti Ali Nasor, natokea Madrasat Khairia, kuja kusoma surati Yasin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litundhira qauman ma آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. صدق الله.
Allahu azim. Takbir. Takbir. Naam, huyo alikuwa ni Bibi Raya ametusomea Suratu Yasin. Suratu Yasin ndiyo ambayo imekwishwa somwa hivi punde, na msisahau ndugu zetu ambao mnatufuatilia, tupo katika kipindi cha watoto wa madrasa na vipaji vyao. Ama hakika madrasa hii nimeona vipaji ambavyo nawe pia utaona kuwa ni vipaji vikubwa sana. Watoto wanasoma Qur'ani wakiwa wana uchangamfu wa hali ya juu, maana yake wanajiamini, wanaiweza Qur'ani. Lakini tambua madrasa hii inasomeshwa na bibi yetu ambaye yeye ni mwanamke, ametoa umri wake wote kwa ajili ya kuwasomesha vijana Qur'ani. Hana ambacho anafikiria isipokuwa ni hicho, watoto wapate kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa niame kwenye Qur'ani, niamie katika hadithi. Kama kuna mtoto yoyote ambaye anataka aje anionyeshe kipaji chake upande wa hadithi, nimpe maiki hii. Nani atakuja? Njoo jitaje jina na usome hadithi yoyote ile.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Warda binti Hassan Kasim, nipo hapa mbele yenu kwa kuwasomea hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma za amani zimfikie juu yake, la yakhuruwanna, waepukane kukaa kando, rajulun, mwanaume, bimraatin, na mwanamke, illa, isipokuwa, kana, amekuwa, thalithahum, watatu wake, ashaitan, shaitan. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, tabarakallah. Naam, kwa sasa tumepokea na kusikiliza hadithi hiyo ikisomwa na kijana mdogo, mtoto wa kike, na ama hakika maneno yake ni mafasaha mno, maneno yake yako safi kabisa, siwezi nikaingiza neno lolote, lakini bado sijatosheka na hadithi. Namtaka mwanafunzi mwingine aje ajitaje jina na
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mustakim bin Ahmad Kitu, natokea Madrasatul Khairia na nataka kuwasomeeni hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie juu yake, hasratani, mambo mawili, la yabtaniani, hayakusanyiki, fi mu'mini, wa muumini. Jambo la kwanza albukhuru, ubahiri, na jambo la pili wasuhurul uhur, na tabia mbaya. Rawahul Hakim, hadithi hii mpokelewa na Imamu al-Hakim. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, tabarakallah. Huyu amekuja kutufunza kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ulivyomsikia, lakini kubwa zaidi katika ile hadithi ukiangalia mambo mawili aliyoyataja, ubakhili tu. Ubakhili ni jambo ambalo halihitajiki katika muumini yoyote ambaye anaamini kitabu cha Allah. Kwa hivyo Nisiongeze maneno kwa
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Kwa majina naitwa Rahma binti Ramadhani Hatibu.
Naam.
Nasoma Madrasatul Khairia, nipo hapa mbele yenu kuwasomea hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rahma na amani zimfikie juu yake, la swalatan, hakuna swala, liman, kwa mtu ambaye, la udhua lahu, hana udhu yeye, wala udhua, na wala hakuna udhu, liman, kwa mtu ambaye, la yadhkuru isma Allahu, hakutaja jina la Mwenyezi Mungu, alaihi, katika huo udhu wake. Rawaul Muslim, hadithi hii imepokelewa na Imamu Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, tabarakallah. Wallahi, kwa wakati huu unayoyoma, lakini tupo katika Madrasatul Khairia ambayo hii inasomeshwa na kusimamiwa na bibi yetu Bibi Raya binti Saidi Khalfani. Kwa mimi leo nilitamani nizidi kuendelea, lakini wakati nao si rafiki, unatutupa mkono. Na pia nilitamani niendelee kubaki kwenye madrasa hii, ikiwezekana nisome nipate baraka na mimi kama wanavyozipata ndugu zangu hawa ambao wana vipaji vikubwa sana katika usomaji wa Qur'ani na hadithi. Sasa kwa vile wakati umeenda sana, nilipenda kwa leo darasa hili nisiweze kutoka mpaka nijue historia walau kwa uchache, kwamba hii darasa hii madrasa hii ilianza wapi, muda gani, kama inawezekana. Lakini pia mwalimu wetu bibi yetu amejitoa, nasikia kwa miaka yake yote kusomesha. Sasa anaweza akatutajia muda aliotumia walau na wengine wapate faida, wajue kwamba yeye amejitolea, ni somo kwa wengine waweze kufanyaje, waweze kujitolea na wao kufuata kazi ya kusomesha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikumbuka ile hadithi inayosema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye kaisoma Qur'ani kajifundisha na akaifundisha. Ama hakika leo tupo kwa mtu bora sana kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.